Pamoja nami napata bahati ya kukutana na mkuu wa chuo hiki cha uhasibu Arusha, na huyu ni Profesa Eliamani Sedoyeka. Profesa, mambo vipi?
Poa kabisa.
Nimekumisi bwana, upo?
Ya, nipo tele tele.
Naendeleaje AIA?
Safi kabisa.
Hebu tueleze, tunaona sasa nchi inaanza kufunguka. Mimi hapa nimetoka KIA, tumepokea Wafaransa 217 kwa mpigo. Mkiwa kama moja ya taasisi za umma na za elimu, mafuriko haya ya wageni hususan watalii, nyie mnatizama kama fursa kwa kiwango gani, Profesa?
Asante sana. Sisi kama chuo jukumu letu ni kutengeneza vijana wenye ujuzi na weledi katika sekta mbalimbali. Sasa katika muda baada ya kuanza sisi kama chuo cha uhasibu, mahitaji na mategemeo ya soko yamekuwa yakibadilika. Kwa hiyo hawa watalii wanaongezeka, sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wakifika wanapokelewa na nguvu kazi wa Tanzania wakarimu, lakini wenye ujuzi na weledi mzuri kabisa wa kimataifa. Na katika kufanya hivyo, sisi tumeanzisha kozi ya degree kwa ngazi ya degree, ngazi ya shahada ambayo hii inatolewa kwa njia ya wanagenzi. Kwa hiyo sasa sisi mwanafunzi wetu kwa mfano kwa kozi kama hii akiingia anakaa chuo semester hii moja, baada ya hapo anahamia kwenye mahoteli mbalimbali. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wa utalii Arusha, wametupokea vizuri, wanawachukua vijana wetu, wanawalea na wanawakuza.
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
Fine, thank you.
All the way from France to Tanzania, what made you to choose Tanzania as the best destination?
It's the best destination for walking. Only walk. Walking. You know what I mean?
I mean, I understand. And how do you feel to be here?
How do you?
How do you feel?
Cool. Very good. Very good feel.
Wengi wao hawajui Kiingereza lakini tunahangaika nao hivyo. Thank you very much and welcome. Who can try English? Who can try?
Try English. Right.
Sisi wadau wa utalii tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali. Alishuka sana mpaka akavaa magwanda kama sisi, akawa kama mdau wa utalii Wakati yeye ni rais, ni jemedari, ni amiri jeshi mkuu, lakini akaingia akashuka akavaa magwanda ya utalii kama sisi.
Wakati ni rais.
Alionyesha thamani, alionyesha jinsi ambavyo moyo wake una utalii ndani yake, ana thamani mchango wa utalii katika uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo yeye aliamua kuonyesha dhahiri kwamba hivi ndivyo serikali yangu itakavyoubeba utalii.
Utalii oye! Royal Tour oye! Mmeuona utalii?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na unyenyekevu wa hali ya juu, haya ni maoni na shukurani za moja kwa moja za wananchi wako, hususan wadau hao wa utalii. Kwa dhati ya moyo wao, nimemshtukiza tu huyu jamaa swali hili, lakini ameonyesha kuguswa na kazi kubwa ambayo umeifanya.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.